Tumefanya workshop, MCAs wakasema we are supporting full.
Na mwenyekiti wa bodi ya usimamizi wa vyuo Anuwai vya NITA Aden Nur amepongeza elimu inayotolewa na vyuo vya Anuwai akisema kwamba inawaandaa wanafunzi vilivyo kwa kujitegemea wanapohitimu. Nur aliyasema hayo hivi leo katika hafla ya kufuzu kwa zaidi ya mahafala 500 iliyofanyika katika makao makuu ya chuo cha NITA hapa jijini Nairobi. Wanagenzi waliofuzu walishauriwa kutumia vyema taaluma zao katika kujiajiri na kuimarisha sekta mbalimbali walizofuzu.
Lenana Moses Ochieng Mutua Pius Musyoki.
Devon Bill.
We give our learners fine motor work skill that after 6 or 1 year, they're independent on their own to go and work for themselves or join the job market. Unlike other sector where children graduate but they look for job, our students, I'm very happy as a chairman that immediately they start classes, they do practical. Before 6 months, they employ themselves, they open workshop. Actually, today, the graduates, we have 939 courses, 29 courses that graduated today in different fields. That is electrician, motor vehicle mechanics, artisan, and all others, welding, 29 courses.
We are hoping that as they go out to the world of employment, they'll be able to use the skills that have been imparted from NITA and be our ambassadors wherever they'll be working. We are hoping that apart from serving the country in Kenya, working in Kenya, we'll be able to export some of them outside the borders of Kenya.
With the skills that I've gotten, I think I'm going to better my work. I think I can now join the global business world. I can do marketing globally. I'm happy that I came to NITA and upgraded my skills.
Viongozi wa kambi ya Azimio wamesuta serikali ya Kenya.